Mara zote nimekuwa nikija hapa kusikiliza kero zenu, si ni kweli au si kweli? Na mimi nimekuja kuwaomba jambo moja. Kuna watu wanapita mtaani kwenye zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura, wanawaambia Watanzania, wananchi wa wilaya ya Hai, kwamba ukiwa na kitambulisho, kile kitambulisho cha mpiga kura, hauhitaji kwenda kufanyaje, kujiandikisha. Wanakuambia kile kitambulisho kimekutosha. Waongo sana, wababaishaji na walaghai. Kile kitambulisho hakitatumika kwenye kumchagua mwenyekiti wa kijiji, hakitatumika kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, hakitatumika kumchagua mwenyekiti wa mamlaka ya serikali za vijiji na mitaa. Kile kitambulisho ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Sasa hivi ili kujiandikisha kupiga kura ni lazima uende mwenyewe kwenye kituo ukajiandikishe jina. Mmenielewa wananchi? Na wanawaambia hivyo makusudi kwa sababu wanajua wameshafeli. Mmenielewa? Wanataka ninyi msiende kupiga kura, muendelee kuteseka kwa miaka mingine mipya mitano, kwa sababu miaka iliyopita waliwachagulia viongozi wa ovyo. Kweli ama si kweli? Kwa hiyo wanataka muendelee kuwachagua watu wa ovyo. Sasa nisikilizeni, kujiandikisha kuna kusaidia kufanya mambo yafuatayo. Moja, inakusaidia kuwafukuza viongozi wezi na walaghai waliowadhurubuni kwa miaka mitano. Inawasaidia kuwaondoa watu mliowapa nafasi ya wenyeviti wa vijiji wakageuka kuwa madalali wa mashamba yenu. Inasaidia kupiga kura, kunasaidia kuwaondoa watu ambao serikali inaleta mradi wa TASAF, wao wanakuja kuwachagua ndugu zao, wajomba zao, kaka zao na wadogo zao. Namna peke yake ya kuwaondoa hao watu ni kwenda kwenye sanduku la kupiga kura na kuanza kujiandikisha leo. Na wenye viti 62 wilaya hii, kati ya wenye viti 62 nimeshalalamikiwa na wenye viti 23 hawajawahi kusoma taarifa ya mapato na matumizi na wanawachangisha kila siku. Huyo ni mwenyekiti au mwizi? Nendeni mkachague viongozi wenu watakaowasaidia kuwasemea, ambaye mimi nikikaa ofisini najua kweli huyu mwenyekiti anaweza kufanya kazi ya wananchi, na akiniambia namsikiliza kwa sababu najua anamaanisha anafanya nini. Na wenye viti wao mtakapowachagua wawe ndo kiunganishi kati yenu wananchi na nini na serikali. Wenye viti ambao mgambo akiingia anampiga mtu, mwenyekiti anamwambia wewe usizoee wananchi wangu, anasimama na ninyi. Ninyi mna wenye viti ambao wanatuma mgambo kuja kuwakamata kila siku. Mmechaguliwa ili mpigwe.
Sasa mnatakiwa mtuonyeshe kwamba mko hai, mwende mkajiandikishe, kwa sababu kupitia kujiandikisha ndipo itakupa fursa ya kuweza kuchagua kiongozi bora ambaye ataweza kusaidia katika kutatua migogoro mbalimbali na kero mbalimbali katika maeneo yako. Kwa hivyo mtumie fursa hii muhimu sana ambayo itawawezesha nyinyi kwenda kupiga kura. Sawa jamani? Kuna wengine mnachanganya, mnafikiri kwamba zoezi hili ni sawa na lile daftari kubwa la kudumu ambalo lilifanyika hivi punde katika miezi iliyopita, si ndio? Hili ni mazoezi tofauti, kwa hiyo inabidi mjitokeze mkajiandikishe katika daftari hili kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Bila kufanya hivyo maanake hutaweza kupiga kura. Sawa jamani? Sadala oye! Asante.
Ni muhimu sana kama ambavyo ametoa rai kwamba tukajiandikishe. Mwisho wa kujiandikisha ni Jumatatu. Sasa muda uliopo ni sasa, leo na kesho na Jumatatu. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa halmashauri nawaalika wote, wananchi wote, hususan wa hapa Sadala, mkajiandikishe. Asanteni.